Hujambo, mtangazaji maarufu wa Citizen TV Mashirima Kapombe mapema siku ya jana aliweza kushare huzuni kubwa na simanzi akiomba msaada wa kusaidiwa katika mazishi ya mtu wake huyu wa karibu aliyoaga dunia siku ya jana. Okay, kabla niweze kukujuza zaidi ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi kila tunapokuletea. Mpenzi mtazamaji, kifo hakina mzee wala kijana na imekuja kama jambo la kushtua sana kwake Mashirima Kapombe kwa kumpoteza mtoto huyu kwa jina Lulu Imani Tunya. Lulu alizaliwa mwaka wa 2014 Agosti na aliweza kuiaga dunia mwezi huu wa Julai tarehe 2 mwaka huu. Mtoto huyu alikuwa mtoto wake Grace na Boni Tunya. Mashirima Kapombe aliweza kuwajuza mashabiki na Wakenya kwa jumla kuhusu kifo hiki cha Lulu kupitia mtandao wake wa Instagram, huku akiwaomba mashabiki na Wakenya kwa jumla waweze kumsaidia katika kuchangia mazishi hiyo kutumia paybill number aliyoiweka mtandaoni. Mashirima Kapombe pia aliweza kushare details za memorial service ambayo itafanyika tarehe 7 mwezi huu mwendo wa saa 4 pale Regis School Runda. Pia Mashirima aliweza kuwaeleza mashabiki kuwa mazishi yangefanyika Jumamosi tarehe 9 mwezi huu kwenye Tunya Family Home huko Korowe, Kisumu. Basi ni jambo lenye huzuni na simanzi tena sana kwake Mashirima Kapombe. Basi mpenzi mtazamaji, tunafahamu uchungu uliopo katika kufiwa, na letu kama simulizi ni kutuma pole zetu kwake Mashirima Kapombe na familia nzima ya Lulu Imani Tunya. Mungu awape nguvu kupambana na wakati huu mgumu. Mpenzi mtazamaji, basi fika kwenye comment section useme maneno mawili matatu kuhusu suala hili. Ni hayo tu sasa hivi, usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media.